Mashirika ya THRDC, LHRC pamoja na MCT na mwanasheria mkuu wa serikali waafiki ratiba ya kuendesha shauri dogo lililofunguliwa na mashirika hayo la kupinga notisi ya rufaa ya kesi ya kupinga sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. THRDC, MCT pamoja na LHRC pamoja na mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamefikia mwafaka juu ya ratiba ya kuendesha shauri dogo la kupinga notisi ya rufaa iliyotolewa na mwanasheria mkuu, maombi namba 5 ya mwaka 2020 ya Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki, kitengo cha rufaa. Majadiliano hayo juu ya jinsi ya kuendesha shauri dogo yameongozwa na majaji wakuu ambao ni Dr. Emmanuel Ugirashebuja, Liboire Nkurunziza, Aaron Ringera, Godfrey Kiryabwire na Sauda Mjasiri wa makao makuu ya Mahakama ya Afrika Mashariki jijini Arusha. Kulingana na ratiba hiyo, maelezo juu ya shauri hilo dogo na majibu yake yatatolewa kwa njia ya maandishi na pia kusikilizwa baada ya maandishi hayo kuhitimishwa. Hivyo waleta maombi THRDC, MCT pamoja na LHRC wataanza kuwasilisha maelezo yao siku ya tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2020, na mwanasheria mkuu ambaye ni mjibu maombi atajibu maelezo hayo tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2020. Baada ya hapo, endapo waleta maombi watakuwa na majibu juu ya majibu yaliyowasilishwa na mwanasheria mkuu, basi watayatoa tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2020, na pande zote zitatoa maandishi hayo kwa upande mwingine na kuyawasilisha mahakamani. Zaidi ya kuendesha mkutano huo wa kujadili ratiba ya kuendesha shauri hilo, mahakama hiyo imewapongeza mawakili wa waleta maombi kwa kuandaa nyaraka za mkutano huo zilizokamilika na kushiba kwa maelezo. Mahakama itasikiliza maombi hayo walau mwezi Mei baada ya notisi ya kusikilizwa kutolewa na mahakama hiyo. Joseph Gandye, Watetezi TV, Dar es Salaam.